Hili linawezekana. Limewezekana. Sasa nitakupa dawa. Hii dawa nitakayokupa, hakikisha unawenda kuweka kwenye mlango wake usiku wa manane. Unakwenda kunyunyiza, akiruka utafanya vile unavyotaka, utamwambia vile unavyotaka wewe. Hakikisha ukosei masharti.
Asante sana mganga.
Mnaweza mkaenda. Wewe uko unaelewa utaratibu wa ofisi. Leo utachangia mkoba, ila ukifanikisha utarudi kunipa asante yangu. Weka hapo. Mnaweza mkaenda.
Utuangalie vingine.
Inatosha.
Mimi leo niangalie.
Inatosha. Wewe inatosha. Wewe hapa nyumbani.
Na somo ni mpaka najutia, sijui kwa.
Fei, Naida, mpo?
Mama, wema?
Kwema.
Hapana, ametoka.
Samahani mwanangu, na maongezi na wewe kidogo.
Sawa, haina shida. Karibu ndani.
Amna, tutoke tu, tusogee tu hapo kidogo.
Nani? Maiwi, Wizo. Vipi udugu wangu? Uko poa kabisa? Yaani nilivyokuona nimeenjoy hatari. Ninashukuru, yani tena afadhali, yani afadhali nilivyokuona shoga yangu. Yaani uliposhikilia shika hapo hapo usiachie. Hata kama ingekuwa mimi, sio kweli. Kwa nini ukubali kuachika kirahisi rahisi udugu wangu? Eh? Yaani mimi hata sijui yule fika mpendea nini ile kibonge. Wewe shoga yangu wewe mzuri. Sijui, yani mimi wewe nakukubali, wewe wifi yangu nakukubali. Una baya udugu wangu. Kwanza mimi nakuaminia. Yaani nakuaminia kwanza, kingine nakukubali vibaya mno. Yaani katika yaani wewe ndio wifi yangu wa ukweli. Sijui unanielewa?
Hii dawa nitakayokupa, hakikisha unawenda kuweka kwenye mlango wake usiku wa manane. Unakwenda kunyunyiza, akiruka utafanya vile unavyotaka, utamwambia vile unavyotaka wewe. Hakikisha ukosei masharti.
Ehe. Katika siku ulizonipa habari njema, leo mai huyu umenipa habari njema. Sasa basi nikwambie, nasubiria yule muda wa usiku Wakishaingia mule ndani, wakiwa chumbani na bebi wake, naomba nipigie simu moja tu. Nataka nije, nitafanya timbwili hujawahi kuliona.
Yaani kuhusu matimbwili yako tu mimi nakuaminia shoga yangu. Yaani unaga shombovu. Wewe haya, yani mimi yani nitafanya hivyo uje kama ndo kumkuta umkanyage vizuri, kama kumchamba umchambe. Maana hata simkubali ule tipwa tipwa. Sijui yani sijui kafika mpende ya nini anaacha chombo kama wewe eh? Nataka humu ndani aondoke. Mimi nimekwambia nakuelewa wewe cheupe wangu, una baya ndugu. Una baya yangu.
Asante kwa taarifa Maiwi.
Aya poa.
Bye.
Aya udugu wangu, ufike salama.
Naida,
Abe mama.
naomba uniambie ukweli. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mama, mi ni mwenyeji wa pwani, ila nimeishi sana huku.
Pwani sehemu gani?
Mama, vipi?
Sijisikii vizuri. Naomba ukapumzike.
Nisikilize nikwambie kitu shemeji. Ushauri wangu muda mwingine unaotoa unaonaga kawaida. Hivi vyumba vyote hivi ungepangisha tu hivi vyumba. Sawa? Tena hata chumba kile cha bonge nyanya ungemtoa akajitafutie maisha ili waupangishe. Ungekuwa unakula 50 50 hapa chumba 1, 2, 3, 4. Vile vyote ungekuwa unakula hela. Sasa umekaa hapa au unalialia hela. Umeelewa? Na kule kwenye chumba cha kule yule mpangaji unamwongezea kidogo kodi.
Sawa mama.
Marhaba.
Umeshindaje?
Salama si wewe. Shemeji. Mwanao si anakuamkia yeye?
Kichawi sana hiki. Yaani sikione hivi shemeji. Kichawi sana hiki kitoto.
Mchawi?
Shemeji wewe huyajui. Huyu mtoto huyu. Huyu.
Uchawi wake nini sasa?
We acha. We, anajua yeye. We huyu anajua. Unajua wewe. Huyu anajua.
Sio anajua, si ndio niambie nijue uchawi wake nini?
Shemeji huyu anajua. Muulize mwenyewe nini.
Mama, mimi nachojua baba mdogo hanipendi. Na katika watu mndani wanaonichukia huyu ni namba 1.
Wewe unaongea nini? Yaani mimi nisingekupenda, ningekupa nafasi ya kukaa kwenye ile nyumba. Nisingekupenda mimi ningekupa nafasi wewe. Ningekubali kwenye ukoo mzima kwamba na wewe uje ukae pale. Nani ambaye amepewa miliki? Mimi baada ya kufa kaka yangu na wewe huko ulikotokea tukaona tukuchukue. Mimi ndo nikasema tukuchukue. Sasa mimi kama unaniona mbaya sawa, sawa. Kwa sababu mtu mzuri haonekanaji uzuri wake anaofanya. Ila wewe ni kazito.
Shemeji, mtoto wa kakako naye si mwanao?
Hii.
Tatizo liko wapi?
Sasa nisikilize. Mimi huyu kibonginyanya huyu akiendelea na tabia hizo anazozifanya, nitakachokifanya nitamtoa kwenye orodha ya familia ya watoto wa kakaangu. Nitabaki na watoto hawa Dondora na Kidoti, finish. Huyu hatakuwepo.
Sasa tabia gani hiyo anayoifanya? Tabia gani anayoifanya?
Atajua mwenyewe, atajua, utajua.
Hebu nisikilize kwanza shemeji yangu. Kumbuka mtoto wa kakako ni mwanao. Kwa nini unakuwa hivyo shemeji yangu?
Ananiuzi na tabia zake. Hapo ongelea makalio ndio mbio tuna nani?
Ndani.
Faisal, Hebu njoo kwanza.
Mama, kuna nini?
Hebu nisubiri kwanza. Lete mkono.
Na hii nini?
Hiyo ni kamba, alafu ni dawa. Ilikusaidia toka ukiwa mdogo.
Ah, sasa kwa nini nina shida gani?
Hiyo ni kinga, marehemu babako aliniachia usia. Nikufunge itakusaidia kwenye maisha yako.
Kwa sitaki kuifungua.
Uhakikisha usifungue hiyo dawa. Naomba uilinde.
Ah, kumbe hata nikienda kazini nimefunga hii kamba kweli? Eh?
Mwanangu, kwani kuna ubaya gani?
Halo wifi yangu. Yaani nakwambiaje? Hapa ninavyokuambia hapa ndo nimetoka sasa hivi. Taa washazima, inamaanisha kwamba wamelala. Kwa hiyo sasa we kama unataka kuja kulifanya hilo shengesha lako, hai naomba uje sasa hivi. Yaani ndo wamelala. Si umenielewa? Baadaye usije ukanilaumu ndugu yangu. Ah, mimi wewe nakuaminia. Una baya. Kwa mijudo. Mbona atafurahi na show leo? Sasa hivi.